Mtazamaji wetu wa runinga ya Hope Channel Kenya, jioni hii tunakukaribisha katika studio zetu hapa Nairobi. Na jioni ya leo tunakuletea kipindi cha UchambuziWaBibilia. Wenzetu ambao wako hapa watatuongoza katika kuchambua maandiko jioni ya leo. Na tuko katika nafikiri kama leseni ya 4 tangia tuanze msururu huu wa kazi ya Mungu ama watu kuhusika katika kazi ya Mungu. Leo tunamchambua Ibrahimu. Kabla tuanze kipindi chetu, tunamuomba mwalimu wetu Eric tufungulie kwa ombi.
Tuombe na tuombe. Baba Mtakatifu uliye juu mbinguni, nakushukuru na kulihimidi jina lako. Imekupendeza kwamba sasa utupe nafasi kwa ajili ya kumtazama na kumwangazia mtumishi wako Ibrahimu. Tunapomwangazia tuomba sasa utufundishe kila unachokikusudia kutokana na mtumishi huyu. Bariki kila mmoja, tuandae kwa ajili ya ujio wako kwa mara pili. Ni katika jina tukufu tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Asante. Aliyetuletea ombi si mwingine mwalimu wetu Eric Ongaga, lakini kabla hapo nafikiri wacha nianze pembeni. Tunaye mwalimu Wycliffe Sobera. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante mpenzi mtazamaji, karibu katika UchambuziWaBibilia.
Asante. Nafikiri huyu tu ndio mwalimu anafanya kipindi cha Kizungu na Kiswahili. Wengine nafikiri tumekwama katika lugha moja. Mwalimu Eric Ongaga, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu tusafiri kwa pamoja katika maandiko na kujua ni lipi kusudi la Mwenyezi Mungu.
Amina. Mwalimu Jones Keter, karibu mwalimu.
Mpenzi mtazamaji, na kusalimu ujambo, karibu tuandamane pamoja.
Mkalimani wetu wa ishara ni dada yetu Emma Kemunto. Mimi ni mwalimu wako Peter Sitati. Mwalimu, leo kuna kibaridi sio? Na kuna kabaridi fulani, unajua baridi ya Nairobi. Lakini walimu, nafikiri tunataka tu tuelewe vitu fulani vidogo vidogo ambavyo ni vya maana sana katika Ukristo wetu. Na leo tunamwangazia mtu ambaye Mungu alimchagua tangia mwanzo. Huyu jamaa anaitwa Baba wa Imani. Na tunapomuita Baba wa Imani, ina maana kwamba kuna vipengee fulani tukiangalia katika maisha yake, kuna vitu vya kusoma pale. Na watu wa imani wana tabia fulani ambayo lazima walimu leo mtaionyesha. Jambo kubwa ambalo tunamuona Mwenyezi Mungu anafanya ni Mwenyezi Mungu anaonyesha upendo mkubwa sana kwa watu. Na upendo wake, unajua neno upendo walimu limerushwa hapa na pale. Ni neno ambalo kila mtu vile anavyolielewa ama vile anavyofikiria kufanya ndiye anafikiri ni upendo. Hata watu ambao kwa kizungu wanasema like, wanasema bado ni upendo katika Kiswahili.
Bado ni upendo.
Sasa nafikiri walimu lazima tuelewe hivyo. Alafu pia nipate kueleza kwamba upendo ambayo Mwenyezi Mungu anataka katika mioyo yetu ili tuweze kuhusika katika kazi yake ama mission zake ni upendo ambao bila Roho Mtakatifu hauwezekani. Ni upendo ambao lazima uongozwe na mbingu yenyewe. Sasa Mungu akataka kumtumia Ibrahimu tangu mwanzo. Ingawa Ibrahimu alikuwa na tabia kama yetu tu, kuna kaujinga fulani kama mwanadamu alikuwa nako, lakini Mungu nafikiri kwa rehema zake bado alimtumia.
Amen.
Na unajua maajabu ni Mungu anataka kututengeneza tuwe katika umbo lake, katika tabia yake. Na ukumbuke kwamba Mungu unajua Musa alipotaka kumuona Mungu akasema, hautoniona. Ukitaka kuniona mimi ni mzuri, mimi ni mwenye huruma. Kumbe umbo la Mwenyezi Mungu ni huruma yake, ni upendo wake, ni kila kitu chake. Na ndio vitu anataka tukiwa navyo mioyoni mwetu, tutahusika katika kazi yake na tutawavuta wengi katika Ukristo. Unajua Mungu anaweza kukubadilisha hata vitu ambavyo watu wanaongea juu yako vikakuwa ni tofauti sana. Kama anaweza chukua udongo atengeneze umbo lake. Walimu, lakini nafikiri amri kubwa ambayo tunapata Mwalimu Ongaga, tunaambiwa kwamba amri mpya nawapa, mpendane. Yesu anapoacha wanafunzi anasema amri mpya nawapa, mpendane kama vile mimi na Baba tulivyo wamoja, hata nyinyi. Sasa nafikiri katika utangulizi tu alafu tuingie, kwa sababu nafikiri mambo yetu leo ni straightforward.
Asante sana. Amri mpya na hapa akwamba tupendane.
Mwalimu, naona unasikia baridi na nataka uinue sauti.
Ipo kweli. Anasema kwamba amri mpya nawapa, kitabu kile cha Yohana 13:35 pale
13.
34, 35.
34 35, kwamba tupate kupendana. Swali ambalo mtu anaweza kujiuliza ni kwamba kwa nini kuna ulazima wa kupendana? Hasa unapokwenda kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura yake ni ya 4 na aya yake ni ya 8, unamtambua kwamba anayesema kwamba tupendane yeye mwenyewe ni upendo.
Upendo.
Lakini kana kwamba itoshi, ukienda kitabu kile cha Galatia 5 unapata kwamba pia upendo ni karama. Hasa kama upendo, Mungu ni upendo na upendo ni karama na tabia ya Mungu ni upendo.
Ndio.
Je, wanaomfuata wanapaswa kuwa watu wa namna gani? Unapaswa tujiulize ni kwamba lazima nasi tuwe ni watu wa upendo.
Upendo.
Upendo wa namna gani? Kwamba hatuwezi kumpenda Mwenyezi Mungu ambaye hatujamuona kama hatuwezi kuwapenda wanaofanya nini?
No,
Tunaowaona wanaotuzunguka. Kwa hivyo upendo kama unavyodhihirika hata katika mtumishi wa Mungu Abrahamu, nasi kuna haja kabisa ya kumkumbatia upendo kwa sababu ni kiungo muhimu sana katika kazi ya utume.
Asante sana. Sasa walimu, tunapoingia katika somo lenyewe tunamkuta Ibrahimu. Na Ibrahimu tunamuona ukisoma katika Mwanzo 18 kuanzia mstari wa kwanza, nafikiri tutafanya tu paraphrase kwa sababu ya muda mfupi. Ibrahimu amekaa chini ya mwaloni, akaona watu watatu wanakuja.
kabisa.
Sasa tunaona vitu kadhaa anavifanya, anamkimbilia, anawakimbilia, alafu anawaalika kwake, alafu kwanza anawauliza kama tafadhali mnaweza kuja. Sijui kama mimi naweza kuenda kwa barabara kwenda kuona watu wanapita, niambie tafadhali hebu kujeni, ninaona vile mnakaa kutoka safari, nataka mje kwangu.
Karibisha mtu nyumbani.
Alafu anapokuja anaambia mama tayarisha. Nafikiri Bwana Wycliffe, jambo hili linatuonyesha nini juu ya Ibrahimu na haswa unajua tunaongea juu ya ukaribishaji.
Naam.
Inaonyesha nini juu ya ukaribishaji wa huyu jamaa?
Asante. Kwanza mwalimu, nafikiria jambo la kwanza ni kwamba hawa wanaomtembelea ni kwamba ni Mungu anayetembelea Ibrahimu bila yeye kualika Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Ingawaje alikuwa anaishi popote pale alikuwa anaishi, Mwenyezi Mungu anamtembelea. La pili ni kwamba ni mazoea ya kualika. Kwa hivyo alikuwa na ukarimu ambao ni mazoea. Jinsi mwalimu umesema kwamba kweli hata mimi nafikiria maisha tunayoishi siku hizi, ukikutana na mtu akipita karibu na kwako, kwanza unaona kweli huyu tumeandika vibao
Ni suspect.
Ana nia gani?
trespass,
Pastors will be prosecuted.
prosecuted. Kweli yeye alikuwa baada ya kumpata Mungu pale 12 ni kwamba maisha yake yalibadilika. Basi alipokuwa jinsi ambayo alikuwa ana ukarimu wake, kipawa alichopewa na Mwenyezi Mungu kilimsaidia yeye kuweza kuishi maisha tofauti na watu ambao waliishi kati.
Walikuwa kweli.
Haikujalisha ni nani, lakini aliwakaribisha.
Wow.
Ukarimu wa hali ya juu.
Asante Mwalimu Keter.
Naam.
Tukiangalia katika Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 28, nafikiri isome mwalimu. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 28.
12:28 nasema Wakorintho wa kwanza, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, na wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano.
Wa kwanza mitume. Ndio. Aha. Ndio. Hapo mwalimu. Sasa kumbe kuna masaidiano. Na tumeona kumbe Ibrahimu katika karama hii ya usaidizi ama masaidiano, tunakuta kwamba kumbe masaidiano si kitu tu ambacho ati unafanya mazoezi. Ni karama ya Roho.
Kabisa.
Hiyo inatufunza nini sisi ambao sasa ni wainjilisti wa leo?
Asante mwalimu. Kwanza nafikiri ni la kwanza unaposoma Wagalatia. Kiingereza inasema love, joy. Sasa inaanza na upendo. Alafu mwalimu, unapoangalia ni kwamba pasipo tunda hili la Roho Mtakatifu ni vigumu sana kupeleka injili ama kuhubiria watu juu ya Mungu. Angalia mfano wetu mzuri sana Ibrahimu.
Anawakimbilia wale ambao hata wa kwanza pasipojua ni kina nani.
Mm.
Na unajua hakutaka kujua kama ni wa kabila gani, maana Ibrahimu ashatoka kwao na ameingia papo ambapo anaishi katika yale tents.
Eh. Mm. Mm. Ndio.
Na sasa kule jangwa ambapo anaishi akiwa pale akielekea Kanaani, ni kwamba anaokutana nao si watu wa kabila lake, lakini tunaona ako na ukarimu, tena upendo unajidhihirisha kwake.
Mm. Kweli.
Sasa kwa hivyo mwalimu, tunapoingia katika swala hili la kupeleka ujumbe huu maalum ambao ni ukweli wa Mungu, tufikie watu ili waje katika toba, lazima tukue na hii tunda la Roho Mtakatifu ambao ni upendo.
Mhm. Mm. Mm.
Pasipo na upendo hatuwezi tukawafikia.
Aha. Mm. Mhm. Mwalimu Wycliffe, nafikiri wewe umekuwa mwinjilisti siku nyingi sasa, ingawa wewe ni kijana, lakini umeifanya hata wiki iliyopita najua ulikuwa kule Ukambani Endau.
Kweli. Kweli.
Sasa nafikiri jambo hili linachangia vipi katika kazi hii ya umisheni?
Nafikiria nikianza na swali hilo uliuliza mwalimu, ni kwamba kuna viwango tofauti vya karama ambao Mungu anapeana sawa sawa na mapenzi yake.
Mm.
Kwa hivyo inawezekana kwamba nikajilazimisha kuwa mwinjilisti na kweli karama yangu ni masaidiano.
Mm.
Unajilazimisha kuwa mhubiri na karama yako wewe kuja kanisani ukapanguza viti, ukutoe sadaka tu.
Nataka utoe sadaka.
Wewe ukatoa, sisi tukaenda kuhubiri.
Kanyoka bana.
Ni kwamba mwalimu, upendo huu ndio unaodhihirisha kwamba haijalishi wale watu ambao tunaenda kuhubiria maeneo tunaenda kama kule Endau wanatujua ama hata hatuwajui.
Eh. Eh. Mm.
Sisi tulipofika kule tulipata tu watu hatuwajui.
Mm.
Lakini kwanza lazima upendo utadhihirika moyoni mwangu, nikuwe na uhusiano na mwenye upendo ambaye vile vile yeye ni upendo.
Mm. Mm.
Sasa baada ya huo upendo kuwa ndani yangu, unanibidiisha, Kiswahili wanasema hivyo, unani compel niweze kuenda nikamfikia mwingine bila kufikiria kama nitapata kitu fulani in reward.
Mm. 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 Mhm. Sasa unajua shida ni moja, walimu. Sisi katika himaya yetu hizi siku za leo tunafanya vitu mara mingi kwa sababu tutapata kitu.
Kweli.
Tutapata kitu. Sasa inakuwa
Pewa nyota kwenye taji.
tunang'ang'ana kwa sababu tutapewa kitu. Ukisoma Waibrania 13 mstari wa 2. Waibrania 13 mstari wa 2. Leo mwelekezi wetu ametuwekea baridi, tumejaribu kuongea naona ni ngumu.
Waebrania.
Mstari wa pili 13 wa Ibrania
Tumejaribu kumwambia azime, nafikiri sasa imeanza kuwa shida.
nasema hivi, 13 mstari wa pili, msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua.
Mwalimu Ngaga, nafikiri aya hiyo inasema, unajua hata Abrahamu mwenyewe alialika malaika. Alialika Mungu.
Pasina kujua.
Endelea mwalimu.
Asante sana, bado ni kuendelea kuonesha umuhimu wa ukarimu.
Mm.
Ukarimu ukweli ni kwamba ni kiinarisha, ni kiungo muhimu sana katika swala zima la utume.
Mm.
Kuna unaposoma kitabu kile cha Yakobo sura yake ni ya pili ukianzia 18 pale ukafika 20.
Mm.
Najua kuna watu wanaotaka kuzungumza na kusema sana, lakini vitendo vipo. Wanasema ni Mkristo lakini vitendo havipo.
Haviambatani.
Sasa haviambatani kwa kweli. Hasa ni kwamba huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Ibrahimu hakuzungumza tu kwamba unajua mimi ni mfuasi wa Yesu, hapana.
Mhm. Mm.
Haikuishia pale. Ni kwamba ilifika kipindi ambapo pia utume wake unaendana na kitu kinachoitwa kwamba ukarimu.
Mm.
Na ukidhihirisha ukarimu, bado tukiwa pale Yakobo 1:27, unatambua kwamba unadhihirisha dini iliyo safi.
Mm.
Kwa maana dini iliyo safi sio dini fulani, lakini dini ambayo inaonesha ukarimu, upendo, inawajali walio na mahitaji.
Mm. Mm.
Maana hicho ndicho mtumishi wa Mwenyezi Mungu alichokifanya. Hakuishia tu kuwakaribisha, bali aliwapatia angalau chakula. Hakuishia tu kwa chakula, yani akawafadhili kwa kifupi. Na mtumishi Mathayo pale, naamini 25 ukianzia 35 pale utapata kwamba ni yale mambo Mungu anaita ni madogo, yani ni mambo yale unafanyia walio wadogo kwa kifupi.
Mm.
Kwa hivyo ni mambo ambayo haupati chochote kutoka
Mm. Haupati kitu kutoka kwao.
Hata hawana.
kwao, lakini ni jambo ambalo Mungu analitaka kutoka kwako. Hakuna mjadala kwa kifupi.
Mwalimu, kwa hilo hilo jambo nalolisema, Unajua tumeona ukarimu unaleta mahusiano.
Kweli.
Sasa unajua ukiwa mkarimu kwa mtu, hata kama ni wa kimo cha chini ama tabaka ya chini, utatengeneza mahusiano na mtu huyo.
Ndio. Kweli kweli.
Na unajua kitu ambacho watu hawajajua ni kwamba nikitengeneza mahusiano ama mahusiano mazuri na mtu aliye chini kwa sababu ya ukarimu wangu, ule mtu pia ataleta mwingine.
Kweli.
Unaona, alafu hii injili sasa
Itaenea
Itaenea.
itaenea.
Asante.
Sasa mambo madogo tu, alafu pia nafikiri pia tunastahili tutafute nafasi ya kuhubiria watu katika njia ya ukarimu.
Yeah.
kabisa.
Hebu soma Isaya 58 mstari wa 7. Isaya 58:7.
58:7 kitabu cha Isaya inasema kwamba je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje ya nyumbani kwako?
58:7. Ndio.
Umwonapo mtu uliye uchi mvike nguo.
Unasikia? Muonapo mtu aliyeuchi mvike.
Mvike nguo.
Aha.
Wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Nzito sana mwalimu.
Hiyo damu imekugusa. Lakini tunaona kwamba kumbe mtu unajua akisema mwenye aliyeuchi hamaanishi tu nguo, muhitaji.
Mhitaji.
Sasa kumbe muhitaji tunastahili tumchangamkie. Sasa najua huu ukaribishaji ama ukarimu.
Karibu.
Ukisoma Tito 1:7 na 8, walimu hapa lazima niende kwa sababu nyinyi ni wazee. Sioni kama naweza waacha hivyo. Tito 1:7 na 8.
Tito 1:7 na 8 inasema, maana imempasa askofu
7 na 8 inasema yani imempasa mzee wa kanisa. Aha.
awe mtu asiyeshitakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu.
Aha. Hawezi laumika. Aha.
Asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Endelea.
8 inasema bali awe mkaribishaji, mpenda wema,
Hapo sasa. Awe mkaribishaji.
Mkaribishaji.
Karibishaji.
Sasa walimu, najua hatutaki kuongea juu ya mtazamaji. Sisi lazima tujichunguze katika mambo haya.
Eh, wakarimu.
Ndio.
Kama sisi tumeamua kwamba sisi ni wazee wa kanisa na tulikubali tukachaguliwa, hatukusema kitu, lazima tuwe wakaribishaji. Mwalimu Ngaga,
Ndio.
unajua Abrahamu alikuwa na upendo kwa wengi.
Ndio.
Pengine utoe visa ambavyo vinaonyesha upendo wake ama vinadhihirisha kwamba alikuwa mwenye upendo.
Asante. Jambo la kwanza ambalo linadhihirisha kwamba Ibrahimu alikuwa na upendo ni kwa ajili ya watu wale wa Sodoma na Gomora.
Kweli.
Ningeanzia nyumbani, lakini kama vile kitabu kile cha Matendo ya Mitume 1:8 inavyosema, acha mimi nianzie mbali kidogo. Si eti naogopa kusema hivyo.
Utaki kuanza Yerusalemu.
Nimeamua mimi nianzie pale kidogo, nitarudi Yerusalemu. Kwa mfano, unapoona pale kitabu kile cha Mwanzo 18 na aya yake ni 25, endapo sijakosea, ambapo anapata nafasi ya kuzungumza pamoja na Mwenyezi Mungu kuhusiana na watu wa Sodoma na Gomora.
Ndio.
Ni kwamba hakutaka watu wa Sodoma na Gomora wapate
Waangamie.
Kuangamia.
kuangamia. Ndiyo, ukisoma kitabu kile cha Mwanzo 19 pale unapata kwamba watu wa Sodoma na Gomora kwa kweli walikuwa ni watu watenda maovu sana.
Kweli.
Unajua mtumishi, jambo la kusikitisha ni kwamba tunapopata nafasi kuwafikia hawa wanaosemekana kwamba kuwa ni wabaya, tunadhania hivyo kuliko sisi, huwa tunawashambulia.
Wanafanya dhambi tofauti na zetu.
Tunadhania kwamba eti ni wabaya kutuliko, lakini ni dhambi iliyo tofauti na ya kwetu.
Na yetu.
Tuwa tunawashambulia badala ya kuonesha upendo. Jambo la kwanza. Kwa hivyo licha kwamba mtumishi wa Mungu aliona Ibrahimu, yani mtumishi wa Mungu Ibrahimu aliona kwamba watu ni wabaya, walikuwa wamefikia kipindi ambapo kama vile Warumi 1 pale 22 nasema kwamba walikuwa wamebadili matumizi ya mwili.
Ya mwili.
Licha kwamba walikuwa wamekumbatia ndoa ya jinsia moja wakati huo, bado hakuwatupa, akawafikia.
Aha.
La kwanza hilo.
Aha.
Lakini wengine ambao aliwafikia karibu, kuna huyu ambaye ni mpwa wake, mpwa ni nephew, anayeitwa Lutu.
Lutu.
Lutu na yeye wakati mmoja pale unaona kwamba kumetokea na mgogoro, maana mibaraka nao pia inapokuja inakuja na changamoto zake. Sasa unapata kwamba wakati migogoro hii ilipokuja ni kipi kilichofuatia? Kukawa kuna mtafaruku, lakini hakumtema, hakumfukuza, licha kwamba yeye ndiye aliyeahidiwa kwamba nchi yote ni ya nani?
Kweli.
Ni ya kwake.
Yeah.
Kwa hivyo akamkumbatia, wakasuluhisha, akampa nafasi ya kuchagua mahali atakapokwenda. Hicho ni kitendo cha upendo. Lakini sasa turudi nyumbani, na hapo ni kwamba aliipenda pia familia yake. Ona mazungumzo yake pamoja na Mungu. Wakipatikana 50 itakuwaje? Nitaacha. Wakipatikana 45 itakuwaje? Nitaacha. 40 wakaendelea mpaka akafika 5. Yaani ilikuwa ni ishara tosha kwamba alikuwa anapenda watu wanaokaa karibu pamoja naye, na hata mvuto wake ulidhihirisha kwamba ni mtu ambaye Biblia inasema kwamba angeamuru familia yake.
Najua ukisoma hii hadithi, ukisoma kitabu cha Yuda 1:7, inaonyesha watu walikuwa wabaya sana. Unaona? Sasa yeye anawalilia ama analilia mioyo ya watu ambao tayari ni wachafu, watu ambao kama ni mimi Mungu hata si hatungeongea. Tungemalizana nao kabla ya story yote. Lakini Abrahamu, nafikiri pia kuna wakati ambapo Abrahamu pia alipopata mwana, mwalimu ule mwana wa kimwili, mke wake aliposema aondoke, Abrahamu pia alimulilia tena. Jamaa huyu jamaa ni wa upendo sana.
Kweli kweli.
Upendo sana.
Na pia alikuwa hakutaka huyu kijana atoke kwa sababu ni mtoto wake. Nafikiri kuna visa vingi tu ambavyo tunaweza viona ambavyo vinadhihirisha kwamba huyu jamaa alikuwa, najua alipokuwa wanagombana anasema Lutu wewe ni ndugu. Tusigombane. Na wao jamaa wanatuchungia ng'ombe, tusigombane. Unaona sisi, unaona ni mtu wa amani, which means unajua amani haitokani kwa roho isiyo na upendo.
Kweli kweli. Sure.
Lazima uwe na upendo ndiyo amani iwe. Na kuna kitu ambacho pengine Wycliffe nataka kieleweke. Ukisoma Yohana wa kwanza 4:18 mpaka 20. Yohana wa kwanza 4:18 mpaka 20. Alafu utaipigia msasa.
Nasema katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu. Kwa maana hofu haina adhabu, na mwenye hofu hukamilishwa katika pendo.
Mwenye hofu?
Hukamilishwa katika pendo.
Hiyo Biblia imesema vibaya. Mwenye hofu hawezi ama
Hakukamilishwa katika pendo.
endelea mwalimu ufike 20.
Hakukamilishwa. 19, sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mtu akisema anampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona.
Mwalimu, mazingira yetu sasa ya kanisa.
Nafikiria mwalimu, ni swali kubwa sana. Nilitafakari sana uliposema ungekuwa wewe ni Mungu. Nikatafakari Yona. Najua Yona aliambiwa aende awahubirie watu. Jambo kubwa alilokataa si eti alikuwa hana uwezo ama hana injili, ni kwa sababu Nineve walikuwa waovu sana. Akasema wanafaa kuangamia. Unajua Mungu hajui hawa watu wanafaa kuangamia. Mara nyingi tumepatikana kanisani na tuna watu ambao tunaishi na wao, watu ambao tuko kanisani tunaitwa washiriki, tunasalimiana sabato njema na mambo mema. Lakini kuonana wala kuongea ni ngumu sana. Na tunatarajia bado tuende kutumika kuhubiri injili kule nje. Yesu alisema hivi ndivyo mtakapodhihirisha kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu, mpendane ninyi kwa ninyi. Mwalimu, kanisani mwetu siku hizi tuna aidha ugomvi, chuki, hiana na kuongeana sana. Waswahili wanasema kutiana chumvi. Lakini bado inamaanisha hatuna uhusiano na Kristo. Anasema Kristo, yeyote aliye ndani ya Kristo ni kiumbe kipya.
Ndio shida sasa.
Kumbe tulikuja kanisani tukabadilisha nguo, lakini sisi wale wale wa kitambo. Hatujawahi badilisha.
Kaingizwa kwa maji mkiwa mme.
Kwa hivyo ili tuweze kukamilishwa na tuweze kujua upendo wa Kristo, lazima kwanza tumpokee rohoni. Si wote wanaoenda kanisani ni Wakristo. Si wote.
Ni waenda kanisa.
Hata sio wote waliochaguliwa kuwa viongozi kanisani ni Wakristo. Hata sio wote wanaohubiri.
Ni Wakristo. Na watu hawana harufu ya Roho Mtakatifu. Unajua kama ile umepita karibu na moshi ukanuka na mtu hata.
Hata upepo wenyewe haukuwapata. Basi mwalimu, kwa hivyo inawezekana kwamba Kristo bado hatujamruhusu tukamfungulia roho akaingia ndani yetu akatufinyanga akatutengeneza tukakuwa viumbe vipya. Hadi wakati tutakapofanya hivyo bado Tutakuwa na kazi ngumu sana.
Wow. Najua mwalimu, kizungu kinasema love is a principle. It's not an emotion.
Ah.
Yes, siwezi kuambia, wewe nilikuwa nakupenda lakini siku hizi sikupendi.
Ah.
Haukuwahi nipenda.
Yeah.
Ulikuwa emotionally attached. Love ni principle. Na unajua hata watu wanaoana siku hizi na huu upendo bandia ambao
You make a decision.
Gushi.
ndio unaona hata ndoa hazikai sababu upendo ambao wanaoana nao ni fake. Alafu mwalimu Ketera, kulikuwa na ile roho ya Abrahamu ya maombi.
Naam.
Nafikiri utuambie kitu juu yake.
Asante, asante. Nataka kusema kwamba Ibrahimu alikuwa na uhusiano mzuri pamoja na Mungu. Unaposikia mstari wa 17, hiyo 18 Mwanzo, unasikia Mungu anasema, je, nitaweza kuzuia lolote kwa Ibrahimu? Yaani Mungu ameingia kiasi kwamba anamweka Ibrahimu kama ni rafiki yake, wanaongea naye moja kwa moja. Unaposoma nafikiri Amosi 3:7 inasema kwamba Mungu hawezi akatenda lolote kabla hajaambia watumishi manabii wake mambo ambayo yanakuja, siri yake.
Watumishi siri.
Na unaangalia mwalimu, Ibrahimu hapa amejidhihirisha ama amejitokeleza kama mmoja wa wanabii ambao Mungu amewatumia kuleta siri gani? Kuchomwa kwa Sodoma. Na anaangalia Ibrahimu vile anafanya mambo haya. Anapopata habari
Mwalimu, kwa sababu ya muda, sasa jibu swali langu.
hii, anaongea na Mungu katika prayer. Unaona, anaanza kuuliza Mungu, je, kama kuna kiasi fulani, je, utaweza kuangamiza? Na akateremka hivyo hivyo, na tukapata kwamba kumbe hali ya roho ya maombi ya Ibrahimu ilikuwa ni kwamba ako na upendo kwa wale ambao katika hali ya kibinadamu tungejudge kwamba hawa watu ni watu wa kuangamia, kama vile Luka 6:37 inasema, ikasema kwamba tusihukumu.
Mwalimu Ogaga, mahali amefika ndio nataka tuendelee na hapo. Ni vipengee gani tunaviona vya roho ya maombi katika maneno aliyoyasema? Hata hapo tu hicho kisa peke yake alikuwa anaambia Mungu na wakiwa 45 na alafu anasema hasira yako isiwake juu yangu na wakiwa 40, ambavyo pia tu tunaweza iga kama watu wa kuombea wengine.
Asante sana. Asante sana mwalimu kwa hilo swali. Tunaenda pale mazungumzo kati ya Mungu na Ibrahimu kama ulivyotangulia kusema. Na Ibrahimu, hata kabla nijibu swali tu, nichomeke kitu kimoja kwamba alikuwa anafanya yale maombi.
Mwalimu, leo sijui mko na nini, mko na nini, mnarukaruka sana.
Asante. Nichomeke tu kwamba alikuwa ni sawa sawa na mwombezi, ambapo kama vile Kristo anavyotuombea, Ibrahimu alikuwa sawa sawa na mwombezi anayewapatanisha wale watu pamoja na nani? Na Mungu. Hiyo imekaa sawa. Lakini swali ni kwamba ni wapi pale tunapopata kwamba alikuwa anawaombea watu? Mazungumzo yake pamoja na Mungu yalikuwa yanadhihirisha kwamba ni mtu anaye intercede, anayeomba kwa ajili ya watu wa Mungu. Akitokea 10, ilikuwa yote ni maombi ambayo alikuwa anaongea pamoja na watu wa Mungu.
Amen.
Mwalimu, pia nafikiri tu kwa hilo hilo swali bado, ni vitu gani katika maombi ya Ibrahimu anapomwambia Mungu kukiwa na nini ambavyo tunastahili tuige katika maombi yetu? Unajua kuna watu huomba Mungu hata ni kama wanamlazimisha.
Nzuri mwalimu, kwa sababu kuna kitu ambacho nilijifunza pale kwamba yeye hakubainisha, ama unajua mara nyingi tunaombea alafu tunasema kanisa letu katika dunia nzima, lakini kuna jirani pale ambaye bado hajajua ile neno. Kwa hivyo tunakumbuka wale wa ndani, tunaacha wale wa nje. Hajalishi kama ni wenye haki ama ni waovu, lakini anasema wakiwepo watu ambao bado wanakukubali. Najua Ibrahimu hawajui, lakini anawaombea. Kumbe maombi yanavunja kuta za chuki na kuta za kutopendana baina yetu. Lakini mara nyingi huwa Waingereza wanasema we give up kuombea mwingine apate kuokoka virahisi. Like ile hali Mungu mwenyewe never gave up kwetu ili tuweze kupata kuokolewa. Basi bidii hiyo inafaa itusaidie kwamba jinsi Mungu hajatuachilia sisi, nasi pia tuzidi, hata kama ni familia ambao unajua unaweza kuwa mama ako na kijana ambaye amekuwa mjeuri miaka mingi, ameomba akasema sasa unajua nimeachia dunia.
Asante. Walimu pia mnataka muongeze kitu pia. Je, hapa tunaona unyenyekevu mwingi sana upande wa Ibrahimu, na watu wengi siku hizi maombi yao Angalia vizuri kidogo ni matusi kwa Mungu, ni kama Mungu ni rika.
Kweli.
Sijui kama mnanielewa, ni kama Mungu ni rika. Jambo lingine walimu wiki, kuna kitu ambacho siku hizi tunaona ni kama kuna ukweli na ukweli, kama mnaelewa. Unajua yule ambaye anaitwa kweli mwenyewe, alafu kuna ukweli.
Kwa ukweli.
Ni kama tunang'ang'ana sana kujua ukweli kuliko kujua kweli mwenyewe.
Nasahau kweli mwenyewe. Elimu nzuri hiyo kweli. Tukijua kweli yeye ambaye ni kweli, basi atatufunulia ukweli katika maisha yetu. Lakini mara nyingi tunataka kujua zaidi ili tuende hata pale nyumbani kueleza mwingine, unajua mimi najua ukweli. Je,
Na kutisha wala wajui.
hata haijalishi mwalimu unafanya wewe ni nani, lakini lazima kwanza ujue yeye ambaye ni kweli aweze kutudhihirishia. Na jinsi umesema, maombi yetu ni ya kibinafsi sana, ya kibinafsi. Mungu, ninaomba, ninataka familia yangu ifanyike hivi. Lakini Ibrahimu anapoomba hapa hataji hata mahitaji yake. Ako na hitaji la ukarimu kwa ajili ya hitaji la watu wake.
Lakini bado ana nini tu. Mtazamaji, nafikiri kama vile walimu walivyoweka ni kwamba mara nyingi tunang'ang'ana kujua ukweli na kuweza kuusambaza, lakini uhusiano na ukweli mwenyewe huenda tukawa hatuna.
Anaombea wengi.
Sasa inakuwa ngumu, vigumu sana sisi kuwafikia wengine ambao wanastahiki kuokolewa. Ni vigumu sana sisi hata kuwaombea wengine kwa sababu tunawaona ni kama watu wasiojua Biblia. Sasa si tunang'ang'ana tu kujua Biblia na kujisifia huku kujua Biblia. Sasa kama hilo ndilo kusudi la mtu katika kanisa, nafikiri pia amepotea tu. Ako ndani ya nyumba lakini ni shilingi iliyopotea. Ndio tunasema ng'ang'ana ujue huyo mwenye kweli, basi yeye atakufunulia mambo makubwa ya ajabu makuu usiyoyajua.
Amina.
Amen.
Alafu utakuwa na upendo wake ambao huo upendo utafikia wengine. Kuna watu wanajua ukweli kidogo, lakini wameokoa watu wengi kuliko watu wanajua Biblia nzima. Tunaenda mapumziko, wewe usiende mbali. Tutakapokuwa tunarejea, tunakuomba kwamba upige simu ama utume ujumbe mfupi. Unaweza pia enda YouTube live, unaweza andika ujumbe wako hapo na sisi tutachangamkia ili tukaweze kujibu swali lako. Mungu akubariki.